Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Naomba itifaki iwe imezingatiwa kwa mashekhe wote, viongozi wote mliohudhuria hapa, Mheshimiwa Waziri wangu, mashekhe wangu, kaka yangu Sheikh Talib bin Ahmad, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali, katibu mkuu na wote mliohudhuria. Nasema mawili tu. La kwanza, nimekuja kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mufti katika hadhara hii. Ameniambia nenda ukaniwakilishe kwa sababu yeye yuko safarini, na bii yake ni kwamba amesema ukifika muombee dua Mziwanda, waambie Waislamu wamuombee dua Mziwanda kwa sababu anafanya kazi kubwa. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuongoze, amthibitishe. Basi tusome wal asri moja, tusome lilafi moja, tusome na birabbil falaqi. Hilo dua la mufti lio limefanya kazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Basi kila mtu amuombe dua sekundi kama tano hivi, amuombe dua njema shekhe wetu huyu. Mwenyezi Mungu amthibitishe, afanye kazi kubwa, aendelee kufanya kazi hii, yeye na wenzake ambao yuko nao katika eneo hili kwa kazi hii wanayoifanya. Ama jambo la pili, lau kama mashekhe mawaidha, khutba walizozitoa leo wangelikuwa wanazitoa kila kwenye hadhara ya maulid, wangelikuwa wanayatoa kila kwenye mkusanyiko wa Waislamu, ile fedheha iliyozungumzwa na Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa, isingepatikana. Mawaidha, aina ya mawaidha yaliyotolewa na mashekhe leo hapa, aina ya mawaidha haya yangelikuwa yanatolewa, basi ile fedheha iliyowakuta wale waalimu wa madrasa kwa kukosa uwezo wa kubadilisha elimu walizokuwa nazo kuwa fedha. Tuna tatizo la matumizi rasilimali watu, rasilimali, kuzibadilisha rasilimali tulizokuwa nazo kwenda kwenye fedha, fedha kwenda kwenye vitu. Sisi madarueshi tuna tatizo hilo.
Tumesikia kasida nzuri. Kasida ile hakuna Misri anaweza kusoma sasa hivi. Kasida ile iliyosomwa na firqa ipi inaitwa firqa Rashidia. Firqatu Rashidia imesoma kasida vizuri. Wa Misri hawawezi, walio sasa hivi walikuwa kina Sheikh Taha Fashni wameshakufa. Msifikiri kwamba bado wako wa Misri wale katika kasida, katika nashid, wakija wanapigwa. Lakini sijui kama Firqatu Rashidia inaweza kuzibadilisha hizi kasida zikawa fedha. Ustadhi Koba tumemsikia akifanya vitu vyake, amemchukua Abdul Halim Hafidh katika ile nyimbo yake Zail Hawa, akatoka akaingia katika finjani, kafanya vurugu sana pale. Lakini sijui kama ile kasida anaweza kuibadilisha kutoka kwenye kasida ikaja kwenye fedha, na mbinu na njia za kufanya hivyo. Hivyo hivyo wasomaji Qur'ani, hivyo hivyo watoa mawaidha. Sheikh Mziwanda, lau kama maandalizi ya hadhara ya Mtume, kama waandaaji wa hadhara nyingine wangelikuwa wanaandaa kama wewe, manufaa yake yangelikuwa makubwa, kwa sababu tumemsikia hapa mtu alikuwa akieleza kwamba kuna nimesahau kumnukuu, anasema ile jari na majururu, kwa nini imetangulia jari na majururu? Alisema Sheikh nani? Naam, Sheikh wilaya ni Magari ametuambia kwamba ile jari na majururu imetangulia kwa sababu ya takhsisi. Vionjo kama hivi akiweza kuvibadilisha kuwa fedha, kwa sababu watu wanahitaji. Hapa amezungumza kwa mukhtasari sana, lakini watu wanataka kuona asrari zilizoko katika Qur'ani, asrari zilizoko katika maisha ya Mtume, watu wanahitaji. Kwa hiyo katika makongamano yanayoandaliwa, kukiandaliwa mada za kuonyesha asrari zilizoko ndani ya Qur'an, watu watastafidi zaidi, watatoka hapa walipo, kwa sababu watu wanashindwa kutoka hapa walipo kwa kuto kuzijua asrari zilizoko ndani ya dini, asrari alizokuja nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata hawa wazungu waliweza kubadilika baada tu ya watu wao, wataalamu wao walipoamua kuandika asrari za dunia, Walipoziandika wakawasomesha watu wao, wazungu wakapanda. Kwa hiyo mashekhe wakionyesha asrari zilizoko ndani ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakionyesha asrari zilizoko katika aya za Qur'ani, madarueshi sisi tutabadilika, tutaitikia mwito wa Mheshimiwa Mufti alivyosema, jitambue, badilika, acha mazoea. Walimu wa madarasa wakijua kwamba, wakijitambua kwamba wana kiwango kikubwa sana katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakabadilisha zile sifa za Mtume kuwa ni rasilimali, itawanyanyua hivyo hivyo na kuendelea. Imamu al-Busiri rahimahullah, Muhammad bin Said, alipokuwa anaelezea maulidi, ili kuonyesha ubora na uwezo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alitumia neno maulid, akaacha maneno mengine yote yanayofanana na uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema, abana maulidu an tibi unsuri ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami. Abana maulidu an tibi unsuri ya tib ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami. Yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum Anapunguzia lipa zote. Mashaallah, mashaallah. Ala, barakallahu fik. Bala. Basi bana, acha vurugu. Tia kwenye koti bana, unanivuruga. Mashaallah, mashaallah. Nabadilisha kwa maneno haya kwa rasilimali fedha. يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم. أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ Inaweza kuwa ismu zamani, aliposema abana mauliduhu, kwa maana abana, kwa maana kashafa, kashafa zamanu maulidihi, yalifafanua, zilifafanua zama zile, zama alizozaliwa Mtume, zama zile zilimfafanua Mtume na watu wengine, kwamba Mtume faridun an nawi, zile zama zile. Kwa nini? 610 AD anazaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 610 anazaliwa Mtume Muhammad. Ukiangalia mafunzo, maisha, maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayafanani kabisa na zama alizozaliwa. Kwa hiyo zile zama zilimpwekesha Mtume kwamba huyu si mtu wa kawaida. Kwa mfano leo Darwesh awe anazungumza mambo ya ulumu, anajua mahesabu. Darwesh, unamjua Darwesh? Darwesh anajua mambo ya jiografia, awe anajua siasa, anajua ustawi wa jamii, anajua mambo mbalimbali, lakini wala hakwenda shule. Watu watamchukuliaje? Atakuwa ni faridu anawe. Kwa hiyo huyu Imamu al-Busiri badala ya kusema abana wiladatuhu akasema abana mauliduhu, akaitumia maulid itumike aidha iwe masdar mimi, abana mauliduhu, ambayo inafasiriwa kwa masdari asli abana wiladatuhu, kwa maana kashafa, ili kukuvuta wewe msomaji ujue kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mtu wa kawaida. Sasa ulichokifanya Sheikh Mziwanda kuwatayarisha wanawachuoni wakaandaa mada zinazungumzia rasilimali watu, matumizi ya rasilimali, kuonyesha fursa mbalimbali za kiuchumi. Mada zikaendelea kuonyesha uwezo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani. Leo hapa kwetu Tanzania kumefungwa kongamano lililokaa siku 5. Walikuwa wakijadili nchi za ikweta hizi za chini ya Sahara. Wamekaa wakizungumzia joto ardhi, wanazungumzia joto ardhi. Wamekaa siku 5, watu wanafanya utafiti kuhusu joto, watu wanufaike na joto. Joto ni nishati iweze kuwasaidia katika maendeleo na kufanya mambo mbalimbali. Sisi tunasoma washamsi waduhaha, basi tunaishia tu kwenye hiyo rasti bwana, hiyo bayati, hiyo rasti, hiyo bayati, lakini hatujui kwamba jua, mwanga wa jua una faida kiasi gani katika matumizi ya mwanadamu na kuleta maendeleo.
Kwa kuwa ni nazungumza na wataalamu, nadhani mmenielewa. Leo hii serikali imeamua yale masomo ya dini, walimu watalipwa na serikali. Serikali imetoa ajira, masomo ya shuleni yale, sasa walimu watalipwa. Lakini hatakiwi anayejua fi'il mudhari na masdar na sira na kuendelea, lakini akawa hana methodi za kufundisha. Lazima uwe mwalimu, uwe umesomea ualimu, una elimu nyingi, balagha unazo, lakini hela huwezi kupata kwa sababu hukusoma ualimu. Sasa tunatakiwa tubadilike, tubadilike sasa. Kuna QT, unasoma miaka miwili form 4, unatoka hapo unasomea ualimu, ajira ya serikali utaipata. Tuko pamoja Sheikh Mziwanda? Kwa hiyo, kwa maana hiyo tunatakiwa syllabus katika madrasa zetu zibadilike ili tuendane na muda, tuendane na zama ambazo ziko mbele ya uso wetu. Nashukuru sana kuona kuwa mashekhe leo mmeamua kubadilisha hadhara katika aina nyingine kabisa ya utoaji mawaidha. Basi sasa tuende tuandike, sasa twende kwenye vyombo, twende kwenye YouTube, twende katika vitu mbalimbali ili vitatuingizia shilingi mbili tatu, na huku tunasomesha na udarueshi wetu utakuwa uko pale pale, na hakuna kitu tutakachokuwa tumekiharibu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.